Serikali na naibu wake gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kuhusiana na msimamo wake kwamba hakuna haja ya kuandaliwa kwa kura ya maamuzi na badala yake serikali ishughulikie kudhibiti janga la korona. Odinga anasisitiza kwamba BBI ni lazima ifanyiwe kura ya maamuzi. Msimamo mkali unaonekana kulenga wenzake kwenye handsheki, anavyotuarifu Duncan Khaemba.
Kinara wa ODM Raila Odinga amelazimika kukatiza likizo yake ya matibabu ili kutoa mwelekeo na msimamo wa chama baada ya wandani wake kuonekana kuzua vurugu kuhusiana na mustakabala wa BBI. Hapo jana naibu wake chamani gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na katibu mkuu Edwin Sifuna walikuwa wametoa misimamo mikali kwamba sasa rege ni sharti isimamishwe.
You know, a referendum is just like a general election. The expenses involved are heavy, so you have another general election because everybody is voting. Then in another 12 months, you are now going for another election. I don't think with the dates we have, it is going to be tenable.
Msimamo ambao sasa umemlazimu Odinga anaendelea kupokea matibabu nyumbani kwake Karen kuita mkutano wa dharura na viongozi wakuu chamani ili kutoa mwongozo na msimamo wa chama. Sehemu ya taarifa iliyotolewa inadokeza ni kinukuu: tunataka chama na wafuasi wake wazidi kuunga mkono mwafaka na malengo yake ya kitaifa kwa hali na mali kwa minajili ya nchi. Katika ujumbe mkali na mahusus ulionekana kulenga wenzake ndani ya handsheki, Odinga anasema tulikubaliana kwamba BBI lazima ifanyiwe kura ya maamuzi kwa sababu inahusisha masuala muhimu ya kubadili mfumo wa uongozi na ni lazima Wakenya wahusishwe kwenye mchakato huo. Kwenye taarifa kutoka mwenyekiti mwenza wa kamati ya kitaifa ya BBI Dennis Waweru inasema mwafaka kati ya Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga bado ni imara na wawili hao wanazidi kusemezana hata wakati Odinga anaendelea kupata afueni. Kuhusu mstakabala wa BBI, mwenyekiti mwenza anasema tunatoa hakikisho kwa Wakenya kwamba BBI iko imara licha ya changamoto zilizoko kuhusiana na vita dhidi ya janga la korona ambapo bunge limelazimika kuchukua mapumziko. Hapo Jumanne bungeni, kiongozi wa wengi Amos Kimunya na naibu mwenyekiti wa kamati ya masuala ya sheria Otiende Amollo walitofautiana kuhusiana na sababu kamati mbili za bunge kusitisha vikao.
Even the sessions of this weekend had to be stopped or suspended because some members of the Joint Committee are in isolation.
And my chairman is here. It is not true that the joint committees sittings were suspended because any member was reported to be positive. That much is not true.
Manaibu vinara wa chama cha ODM magavana Wycliffe Oparanya na Hassan Joho hawakuhudhuria mkutano wa Odinga, lakini msemaji wa chama Edwin Sifuna anasema hii ni kutokana na hatua ya rais kuzuia walio nje ya Nairobi kutia mguu jijini. Duncan Khaemba, KTN News.
Familia ya mwenda zake mbunge wa Kiambaa Paul Koinange.